Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Leo wapenzi watazamaji, nawaletea somo la ufugaji na hasa hasa tutaangalia sana malisho, kwa sababu kama tulivyoona huko nyuma, malisho ni sehemu ambayo ni muhimu sana katika ufugaji, na watu wengi huwa wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kutokana na ukosekanaji wa malisho. Na malisho sio malisho tu, ila tunapozungumzia malisho ni lazima uwe na malisho bora ambayo yatawezesha mifugo yako kuweza kunawiri vizuri na kukua kwa haraka na kunenepa kwa haraka. Mbele yenu leo mnavyoona haya yote ni malisho. Hili eneo ni eneo ambalo lina ukubwa wa ekari 1.5 na tumepanda malisho aina ya lablab. Hii unayoiona hapa ni lablab. Haya majani ni aina ya jamii ya mikundekunde na ni majani ambayo yana protini ya kutosha. Sasa nitajaribu kuelezea ni kwa nini hasa kila mfugaji ni muhimu sana awe na malisho kama haya. Haya malisho ni muhimu sana kwa kila mfugaji kuwa nayo, kwa sababu ni malisho ambayo yana protini nyingi sana, lakini pia ni malisho ambayo yanaweza kukaa zaidi ya mwaka mzima, ili mradi tu ukiwa unaweza kuyamwagilizia. Kitu cha kwanza tuangalie virutubisho vilivyoko kwenye majani haya au nutritional content ya haya majani. Haya majani, kila sehemu unayoiona ya hili jani, kila sehemu unayoiona ni muhimu kwa ajili ya malisho, ina virutubisho vya kutosha. Kwa mfano, ukiangalia haya majani haya, majani yake haya, hizi leaves zake zina protini ya kuanzia 28 mpaka 38. Hii ni protini ambayo inapatikana tu kwenye majani. Lakini ukiangalia hili shina lake hili, shina hili hapa hili shina hili, hili shina lina protini ya kuanzia 18 mpaka 21 shina. Kwa hiyo ukiangalia ni karibia eneo lote hili la majani linakuwa na protini ya kutosha. Lakini tuangalie kwenye mbegu zake. Mbegu zenyewe zina protini ya kuanzia 21 mpaka 28. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kila sehemu ya hili jani lina protini ya kutosha. Na mbegu zake unaweza ukazitumia kwa kutengeneza ile concentrate badala ya kutumia soya kwa wale wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku. Badala ya kutengeneza chakula cha mifugo kwa kutengeneza concentrate ambayo ina protein ya kutosha, badala ya kutumia soya unaweza ukatumia mbegu zake hizi kutengenezea concentrate na ikaweza ikawa na protein ya kutosha sawa na mtu ambaye ametumia protein. Inaweza isiwe sawa na protein na isiwe sawa na ile ya soya, lakini at least inaweza kufanya kwamba ikacompensate ikawa mbadala wa soya, kwa sababu soya ni expensive sana. Kwa hiyo ukiangalia kutokana na expensive ile, unaweza ukute mtu anashindwa kununua soya na kuweza kutengeneza concentrate ambayo ina protein ya kutosha. Kwa hiyo badala yake tunaweza kutumia mbegu zake hizi kwa ajili ya kutengeneza concentrate kwa ajili ya mifugo yetu. Hiyo ni sehemu ya virutubisho. Lakini pia huu mmea haya majani ya aina ya lablab, haya majani ya aina ya lablab yana madini ya kutosha, yana madini ya kutosha. Hapa utakuta manganizi, calcium, zinki. Kwa hiyo haya ni vyote madini mengi yapo ya kutosha. Sasa hiyo ni virutubisho, lakini pia haya majani ni majani ambayo yanaweza kuvumilia sana ukame. Kwa hiyo hata kama kwa mfano kama hata ukiangalia hapo chini sasa hivi sisi hatumwagilizii kwa sasa hivi, lakini unaweza ukaona majani jinsi gani yalivyokuwa na kijani, kwa sababu tu ni kwamba ni majani ambayo yanaweza kuvumilia ukame sana. Kwa hiyo ukimpiga maji ni maji kidogo, lakini yenyewe yanazidi kusprout na yanakuwa na kijani cha kutosha. Hiyo ni sifa nyingine ya haya majani. Lakini ni majani ambayo unaweza ukayavuna ukanyweshea tena yakaendelea kusprout. Kwa hiyo sio kwamba ni majani ambayo unavuna mara moja yanaishia hapo. Ndio maana nilisema ni majani ambayo yanaweza kukaa zaidi ya mwaka mzima, kwa sababu yana hiyo tabia ya kwamba ukiyakata yanaweza kutoa tena kutoa majani mengine na kuweza kuendelea kuvuna, kuvuna na kuvuna. Kitu kingine, twende namna ya utumiaji. Haya majani unaweza ukayastore au ukayahifadhi kwa kutumia hay, kwa maana kwamba ukitaka kutunza kwa kutumia hay utayakata, ukishayakata utayaacha yakauke, unayanyausha kwenye namna ambayo hayapigwi na jua moja kwa moja. Yakishanyauka, yakimaliza ile maji ndani, unayabeli, unatengeneza hay, unaanza kutunza kwenye store yako, na majani hayo yanakaa kwa muda mrefu. Hiyo ni njia moja, lakini haya pia yanaweza kutumika kutengeneza silage. Hapa mimi sasa hivi hapa nitayatumia kwa kutengeneza silage. Kwa hiyo nayakata yakiwa hivi hivi mabichi, japo kwa sasa hivi bado nasubiria hayajamaliza kukua vizuri, kwa sababu yanatakiwa yakishaanza maua tu tayari maua na yakibeba zile pods zile tayari ndo wakati virutubisho viko kwenye hali ya juu kabisa. Kwa hiyo hapo sasa ndo wakati wa kuyavuna na kuweza kutengeneza silage. Vile vile hata kwa mtu ambaye anataka kutengeneza hay, anatakiwa asubirie wakati yameanza kutoa maua ndo avune aweze kutengeneza mabeli yake na aweza kwenda kutunza store. Hiyo ni njia nyingine, lakini pia haya majani unaweza ukaingiza mifugo wakala, then ukaja ukamwagilizia, au kama ni kipindi cha mvua yakaendelea kusprout tena, ukaendelea kufanya hivyo hivyo, japo kwa kutumia mifugo kuweka kwenye shamba kama hivi sio utunzaji mzuri wa malisho au sio utumiaji mzuri wa malisho, kwa sababu kitakachotokea ni kwamba ng'ombe badala ya kutumia haya majani yote, watakachokifanya wanaharibu, wanakanyaga. Kwa hiyo mwisho wa siku majani hayatumiki vizuri kama ipasavyo. Kwa hiyo ndio maana tunashauri mara nyingi tutumie njia ya wanaita cut and carry, cut carry. Unakata majani alafu unabeba unapelekea mifugo yako inakula hivyo hivyo. Ukimaliza tena unaenda kukata eneo lingine hivyo hivyo mpaka majani yawe yameisha. Vinginevyo utakuwa unatumia majani yako njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hii unaona ni jinsi gani haya majani ni muhimu sana kwa kila mfugaji kuwa nayo kwa sababu ya sifa hizo. Lakini haya majani pia yana sifa ya kurutubisha udongo kwa sababu ni aina ya jamii ya mikundekunde ambayo inaweza kufiksi nitrojeni na kuibadilisha kuwa kama mbolea kwenye udongo na kurutubisha udongo ardhi. Na unaona ni jinsi gani haya majani yalivyokuwa na faida kubwa sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo nilikuwa nataka tuangalie haya malisho aina ya lablab, na kama nilivyosema, wafugaji wengi wanakwama kwenye malisho kwa sababu ya kutojipanga vizuri. Unakuta wanashindwa kuzalisha vizuri kwa sababu mifugo yao haina malisho bora, na au wanakuwa na malisho aina bora. Kwa hiyo ya aina moja. Kwa hiyo ukiangalia hapa sisi kwetu tuna malisho haya ya aina ya lablab, lakini tuna Super Napier, tuna Juncao, tuna Sugar Graze, lakini pia pale kwa chini kidogo utaona kuna eneo lingine tumeotesha Desmodium. Zote hizo ni kwa ajili ya mifugo yetu, na ukiangalia Desmodium na hii lablab zote ni kwa ajili ya kupata protein. Kwa hiyo basi, wapenzi watazamaji, hiki ndio kitu ambacho nimewaandalia leo, na karibuni tena kwenye chaneli yetu. Kama hujawahi kusubscribe kwenye chaneli yetu, uweze kusubscribe na kuweza kushare video hii ili watu wengi waweze kupata masomo haya. Lakini pia ni waase wenzangu wafugaji tuweze kufuga kisasa ili tuweze kuweza kufanikiwa. Na kufuga kisasa hamna namna unaweza ukafuga hii kwa mafanikio kama huja consider au hujachukulia manani hili eneo la malisho. Kama utachukulia vizuri hili eneo la malisho, ni sehemu mojawapo ya kuweza wewe kufanikiwa. Asanteni sana na karibuni tena. Bonyeza hapo kwenye hivyo vinani.